Kuna hii video Maimartha ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ya mke wake Mkubwa Fella akiwa kwenye shughuli akicheza na kuenjoy na kutunza watu pesa, hali ya kuwa mume wake ni mgonjwa. Sasa Maimartha bwana ameiposti hii video na kumkumbushia mke wa Mkubwa Fella kwamba wewe ni unauguza, mume wako ni mgonjwa, wakati mwingine puuzia hizi mambo za mitoko, tenga muda wako mwingi kumuuguza mume wako. Ni ujumbe ambao Maimartha ameweza kuandika baada ya kuwa ameiona hii video ya mke wa Mkubwa Fella akienjoy na kutunza watu pesa kwenye shughuli, hali ya kuwa mume wake ni mgonjwa. Sasa watu wengine pia wanasema zile misaada ambazo waga watu wanahitaji kutoa kwenye hii familia ili kumuuguza Mkubwa Fella, watakuwa kweli na moyo wa kuendelea kutoa misaada kwa sababu wanamwona mke yuko anamwaga mapesa kwenye shughuli. Kama huyu hapa Maimartha ameposti video na kuandika, pole mwanamke mwenzetu kwa kuuguza, kuna wakati na kuelewa, ila zingatia kukaa na mumeo muda mwingi, puuzia mitoko. Sawa eh? Zingatia kukaa na mumeo muda mwingi, puuzia mitoko. Sawa eh? Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, maoni ya watu kiukweli ni mengi. Huyu anasema mambo kwa ushahidi, Maimartha na kwamba Maimartha na maji ini anko usijua ameandika madudu gani. Huyu akasema kwamba jamani, kapungua bosi wangu, Mungu ampe nguvu. So huyu hapa anasema kuwa mke Mkubwa Fella Sweet Fella kapungua. Huyu akasema kwamba kapendeza kweli kweli. Huyu akaja akasema kwa kweli azingatie kukaa na mumewe badala ya kupoteza muda mwingi kwenye mashughuli. Sasa kwamba ila we bibi, hebu mtue mwenzio bwana. Huyu akaja akasema sawa, mwanasheria wa familia ya Mkubwa Fella. Huyu akaja akasema haina haja ya kumtunza DJ ya nini sasa, na wakati unapitia kipindi cha uhitaji sana wa pesa, tueleweje sasa? Ila maisha haya bwana yana mambo mengi sana. Mdomo koma. So hapa anasema haikuwa na haja ya kumtunza DJ ya nini sasa, wakati anapitia kipindi ambacho yeye mwenyewe hapo alipo anahitaji pesa za kumuuguza mumewe. Huyu akasema kwamba hata mimi nimeshangaa sana kwa sababu kwamba tukisema tunaonekana tunagubu. Mimi nimependa sare dada, hakuna shughuli huko. Huyu akasema pia kwamba soon tu mdogo wangu ataanza kulia huyo kwenye mitandao akiomba msaada. Huyu akasema kwamba kumekucha. Huyu akaja akasema kuwa Mswahili sana huyo mwanamke. Huyu akasema kwamba sana tu, yani anajishusha mwenyewe. Kwa sababu kwamba hivi Maimartha, mtu akiuguza ndio maisha yote yasimame. Jamani, hebu mwacheni bwana apapunguze mawazo mwenzenu. Yakasa kwamba asije kulilia hera sasa mitandaoni, watu wanatafuta pesa wampe akauguze, yeye anaenda zake kutunza. Kwa sababu kwamba umeshaolewa, na kama umeolewa una elimu ya ndoa, ama hujawahi kuona au kusikia mtu akituma aidha mchango ama zawadi kwenye jambo la familia na kushindwa kuhudhuria kwa kuwa anauguza. Huyu akaja akasema ukiuguza mama, baba, mtoto, mke au mume, ulikuwa na mpenzi kwamba na ulikuwa na mapenzi nao, sherehe utazisikia kwenye bomba, hauwezi kabisa kufanya upuzi wa kwenda kwenye masherehe. Yakasa kwamba unaweza ukawa unauguza mumeo au mzazi wako ukatoka na kwenda kwenye mashughuli kweli, au kwamba ukatoka na kwenda kwenye mashughuli kweli na nguo ukashona. Hivyo unajua kuuguza mpendo wako sawa my dear, kwamba ukilanulipe, ila si lazima uende mbele ya makamera. Okay, bye. Hapa mwishoni sijui amemalizia nini. Labda kwamba unaweza ukaenda kwenye mashughuli lakini sio lazima uende mbele ya kamera, kitu kama hicho. Huyu akasema kwamba mbona yeye anataka maisha ya wenzie yasimame kisa yeye anauguza. Huyu akaja akasema ila damai bwana, akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba switi kweli yatakuepuka, ila hizi sio hela za baba za dawa kweli. Switi kweli yatakuepuka, ila hizi sio hela za baba kweli. Ana maana gani? Sasa kwamba haya kuhusu dada, kwamba kuhusu dada fanya yako, yani mtu ushindwe kufanya yake kisa anauguza. Yakaja akasema kweli kabisa, sisi hayatuhusu, ila aache kulilia pesa za watu kwenye mitandao ya kijamii, alafu zake anakwenda kutunza ma DJ, akome. Huyu akaja akasema yani huko kuuguza Kwamba yani huko kuuguza wamekugeuza eda. Sasa ukiuguza ndo ushinde, ukilia sijui ndani. Yakasa kwamba anasemaje huyo? Mariam Chozi, na kupendea hapo tu, ugomvi wa rafiki yako ni wako, hakuna kuogopa kenge yoyote. By the way, huyu ni Mariam Chozi aliyesema kuwa haya kuhusu dada, fanya yako. Yani mtu ashindwe kufanya yake kisa anauguza. Huyo ni Mariam Chozi. Yakaja akasema kwamba Chozi Maimartha ni umbea, umbea ni kazi inayompa kula. Huyu akasema kwamba Mariam Chozi we naye hujielewi kabisa. Huyu akaja akasema Mariam Chozi yani badala labda alitaka na yeye aumwe kama mumewe. Huyu akaja akasema Mariam Chozi ndo mlikuwa mnamtuma alilie pesa za watu mitandaoni. Anasema kwamba nyie ili nyie aje kwamba ili nyie mje mzifanyie mitunzano, sio? Mariam Chozi huyu siku moja Chozi akijichanganya mpe kichapo. Yakaja akasema Maimartha ndo shangazi yake shetani. Yakaja akasema ila wewe kwa sababu kwamba ndo mke wa Mkubwa Fella, sio? Yakaja akasema ndio. Sasa kwamba kapungua maskini mwacheni, kwa sababu kwamba we bibi ni mnafiki sana. Yakasema kwamba umeonaje unafiki wake kama wewe ndio kwamba umeonaje unafiki wake kama wewe sio mnafiki. Huyu akaja akasema ila Maimartha, haya uje ni kuuzie miguu ya kuku, tumbo, shingo, mbawa, taulo na vichwa pilipili ipo kwa bei che, na kusubiri nasubiria oda yako boss. Na huyu anajiita Nkali Mambi. Maimartha amekuja hapa na kumwambia sawa boss, akaweka emoji ya moto. Huyu anasema kwamba karusiwa Jamaica, mnataka mumkute kama kachanganyikiwa mfurahi. Huyu akaja akasema hapana jamani, mume haswa hawezi kuumwa. Na nikaenda kwenye shughuli, waja mtanisamee, labda ya ndugu hakuna, kwamba labda ya ndugu hakuna namna, kwamba labda ya ndugu hakuna namna, ila sitakuwa huru kucheza, nitakaa tu chini na kuangalia shughuli.